Moja kwa moja ni kwamba wakazi wa eneo la Kalama Muyo huko Mwingi Kaskazini waliandaa maandamano ya amani wakishirikiana na familia ya Bernard Kavuli, mwanafunzi wa mwaka wa 4 anayedaiwa kutekwa nyara katika mji wa Ngong. Mamake aliyefadhaika Kalimi Kavuli yuko katika hali ngumu, huku akiomba mwanawe arejeshwe salama au afunguliwe rasmi mashtaka iwapo atashtakiwa kwa kuvunja sheria. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatuletea taarifa ya jinsi familia hiyo imekuwa ikimtafuta mwanao ambao licha ya kuwa msimu wa sikukuu hawawezi kusherehekea.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameripoti takriban visa 7 vya mwezi huu wa Disemba kote nchini. Familia ya Bernard Kavuli imejikuta katika takwimu ya visa hivyo baada ya mwanao kutojulikana aliko, huku wakitafuta majibu.
Mama wa Bernard Kavuli.
Familia hiyo inayoishi katika eneo la Kalama Muyo, wadi ya Mumoni, Mwingi Kaskazini, imesema mtoto wao ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 anayesomea uandishi wa habari katika chuo kikuu cha Mount Kenya hakuweza kujumuika nao kusherekea sikukuu ya Krismasi na hivyo kuiacha familia hiyo na huzuni, huku wakitafuta majibu ya alipo.
Nataka mtoto wangu apatikane anadhiwa salama.
Alipomaliza mtihani wake, sasa sister yake akiwa amemuita kwa mahali wanauzia nguo, aenda akamsaidia kwa sababu yeye alisikia mbaya. Akamatwa tarehe 22 na kukamatwa tarehe hiyo 22 mpaka wa saa hii hatujaipata mahali hapo.
Mamake Bernard Kalimi Kavuli, ambaye hakuweza kuficha uchungu wa kutojua mwanawe anazuiliwa wapi, anaomba majibu ya haraka ya kujua mwanawe aliko.
Sasa sisi tunaomba serikali ituletee mtoto wetu kwanza akiwa salama na akiwa hai, kwa sababu yeye hakuwa kwa maandamano. Yeye ni pastor kwanza wa New Apostolic Church, ashapewa ile kikombe, anajua kubatiza na hata kuwekelea watu mikono, na akikuja nyumbani anakuanga pastor wa kanisa fulani.
Familia imesema ina uhakika kuwa serikali ina mtoto wao na kutoa wito waachiliwe mara moja.
Sasa kama Kanja alisema wao hawakuhusika na abduction, tungetaka tueleze mzuri ya kwamba kuna, kwa sababu serikali ndio inajua vile inafanyanga. Are there other bodies inahusikanga na hii, kwa sababu hatuwezi kujua.
Wakazi wa eneo hilo kwa mshikamano na familia ya Kavuli waliandaa maandamano ya amani kushinikiza kuachiliwa kwake katika muda wa saa 24 zijazo.
Mtoto wetu Bernard ambaye ameshikwa, tunaomba serikali tafadhali, kama inawezekana, iweze kumwachilia haraka iwezekanavyo.
As people of Kitui County, we want to give an ultimatum that we want our son within the next 24 hours. Sure. Sound and safe.
Inaripotiwa kuwa Kavuli alitekwa nyara katika kituo cha petroli mjini Ngong katika tukio lililonaswa kwenye kamera za CCTV iliyoonyesha kuwa alikuwa ameingizwa kwenye gari nyeupe kabla ya kuondoka kwa kasi.
We have a record of more than 93 Kenyans who have been abducted since June 2024. In December alone, we have documented 13 abductions, with the most recent one being yesterday evening.
Of Inspector General of Police, who is claiming that it is not the policemen or his officers who are involved in abductions. Then the question is, who is abducting Kenyans?
Anajiri wakati Rais William Ruto hapo jana aliahidi kuchukua mikakati madhubuti kukomesha utekaji nyara huo.
Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani.
Abdiaziz Hashim, Dira ya Magu.